Kuweza kutoa ufafanuzi juu ya lile, lakini pia na kutolea ufafanuzi ile taarifa nyingine, ingawa sikumsikia mwenyekiti mtendaji akizungumzia baadhi ya mambo yaliyokuwepo kwenye ile taarifa, lakini na yenyewe tutaitolea ufafanuzi kwa sababu tusipotolea ufafanuzi inaweza ikaonekana kwamba hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo mimi nianze kwanza na kurudia tena sababu ambazo zilitufanya sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga kuipa kampuni ya Fastjet notice ya siku 28 ya nia ya kusitisha huduma zao kama masharti ambayo tulikuwa tumeweka kwenye notisi ile yasingetekelezwa. Na nikaeleza mabadiliko yaliyotokea ndani ya Fastjet kwamba Fastjet PLC wale Waingereza walijitoa kuwekeza fedha kwenye shirika la Fastjet na kwamba wameuza hisa hizo kwa wazawa waliopo hapa nyumbani, na nilisema kabisa hilo ni jambo jema. Lakini sasa kwa mujibu wa sheria, yanapotokea mabadiliko ya namna hiyo ambayo yataathiri muundo mzima wa umiliki wa shirika na uendeshaji wa shirika, shirika husika linatakiwa ndani ya siku 14 lipeleke taarifa zake kwa Mamlaka ya Usafiri wa Anga nini kimejiri, na taarifa hiyo ijikite na kueleza swala zima la uwezo wa kifedha wa kuendesha shirika. Na nilisema kabisa kwamba shughuli za kubeba watu na kuwarusha juu angani ni shughuli hatarishi, ni lazima zifanywe na shirika lenye sifa, lakini ambalo litatuthibitishia kama mamlaka lina fedha ya kuweza kufanya hizo shughuli, kwa sababu kuna majukumu mbalimbali ambayo yameainishwa kwa mujibu wa cheti kile cha uthibitisho. Maanake mashirika yote lazima tuyathibitishe, lakini na leseni ile ya biashara. Na mpaka siku ile tarehe 17 nazungumza waandishi na waandishi wa habari, hatuna uthibitisho kwamba sasa mabadiliko haya hawa wana uwezo wa fedha wa kifedha kuendesha. Kwa hiyo hilo ni hitajio la kisheria ambalo halikufanyika. Kwa hiyo sasa hayo ni tatizo la kwanza ambalo tulikuwa tunaliona, na lile lilijithibitisha kwenye idadi ya madeni iliyokuwa inazidi kuongezeka. Sasa siku ile sikwenda sana kwa kiundani, leo nitasema kwa undani. Na nilisema siku ile kwamba wakati ule natoa ile statement, shirika la Fastjet lilikuwa nadaiwa na mamlaka hii, wanafanya biashara bila kulipa na mamlaka hii kiasi cha bilioni 1.1. Mamlaka ya viwanja vya ndege inatoa huduma, inadai kiasi cha bilioni 2.1. Mtoa huduma mwingine anaitwa Swissport anaidai Fastjet kiasi cha bilioni 2.1. Kampuni moja ya wazawa kule iko Mwanza, wanahangaika, wanafanya biashara hawa, wanaidai shirika la Fastjet, wanafanya biashara hawalipi, wanaidai Fastjet bilioni 1.1. Kadco kule Kilimanjaro wanaidai Fastjet kiasi cha jumla milioni 286. Jumla madeni yote ukiyajumlisha yanafika bilioni 6. Siku ile nilipokuwa nazungumza, nilisema mimi kwenye mkutano ule na waandishi wa habari kwamba zile ndege walikodi kwa mwenyewe. Sasa mwenyewe amekataa, halipwi, ana madeni. Fastjet ana madeni kwa mkodishaji, halipi. Kwa hiyo mkodishaji akasema kwamba ndege zake zirudi kwake.
Kwa maana ziondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga tukawajibu, tukawaambia haziondoki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu zimezaa madeni haya niliyosema sasa hivi. Hao suppliers ni wa Tanzania pia wanadai. Tukasema hii ndege haiondoki. Na uzuri ni kwamba ni ndege ambayo ni ndege ya Kitanzania kwa maana ina usajili wetu, ina 5H. Ukiona ndege imeandikwa 5H maana yake hiyo ni ndege ya Tanzania, imesajiliwa Tanzania. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu ana mamlaka ya kusema ndege hiyo isiondoke. Na nyinyi wanahabari mtoke hapa muende kule airport, mtaikuta imewekwa kule na haitaondoka mpaka haya madeni yalipwe. Tumewapa notice ya siku 28. Kwenye ile notice wanatakiwa wafanye yafuatayo. Narudia tena kama nilivyosema siku ile. Kwanza walete andiko hilo kwenye ile notice tulivyosema. Walete hilo andiko litakalothibitisha uwezo wao wa kifedha wa kuendesha shirika baada ya mabadiliko yale kutokea. Lakini la pili tukasema wawe na accountable manager, yule mtaalamu kama nilivyokuwa naeleza. Lakini la tatu tukasema wawe na ndege kwa mujibu wa sheria. Sasa kabla sijakwenda kujibu ile statement ya BBC aliyotoa kule, nieleze yaliyojiri baada ya pale, baada ya mkutano ule na waandishi wa habari. Baada ya sisi kutoa notice ya siku 28, kampuni ya Fastjet kama nilivyosema, mamlaka ya usafiri wa anga ilikuwa inaidai bilioni 1.1 kwa maana ya milioni 760 za Kitanzania na dola 210,000 fedha za dola. Baada ya kutoa notice ya siku 28, kampuni ya Fastjet wakalipa pesa zote milioni 760 kwa mamlaka ya usafiri wa anga na wakalipa dola 54,000 kwa zile pesa za dola. Kwa hiyo mamlaka ya usafiri wa anga bado inawadai dola 156,000. Lakini sasa kwa sababu wao wanafanya kazi na vyombo vya habari, baada ya kulipa wakaenda kwenye vyombo vya habari wakasema tumelipa hela zote, kwa hiyo sasa tuachiwe. Na mlinipigia waandishi wa habari nikasema tutazungumza. Sasa ukweli ni huo, ukweli walilipa zote milioni 760 na dola 54,000 walilipa. Lakini bado wanadaiwa na mamlaka ya usafiri wa anga kiasi cha dola 156,000. Lakini bado wanadaiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege bilioni 2.1. Bado wanadaiwa na Swissport bilioni 2.1. Bado wanadaiwa na Eyako kule Mwanza bilioni 1.1. Bado wanadaiwa na Kadco milioni 286. Na nimesema kwa mujibu wa sheria ni lazima ulipe hayo madeni yote. Kwa hiyo hayo niseme hilo baada ya mkutano ule walilipa hizo. Lakini pia tukasikia kupitia vyombo vya habari kwamba wanaleta Boeing 737-500 ambayo ndio chanzo cha statement ile ya BBC na kwa nini leo nataka kutoa ufafanuzi. Tukasikia kupitia vyombo vya habari kwamba wanaleta Boeing 737-500 ambayo ndio chanzo cha statement ile ya BBC na kwa nini leo nataka kutoa ufafanuzi. Tulisikia kwenye vyombo vya habari wataleta ndege hiyo siku ya Jumamosi, kwa maana ilikuwa inakuwa tarehe 22 sasa, maana tulifanya press conference tarehe 17. Kwa hiyo nyinyi wanahabari humu mna weledi sana, wengi sana wana weledi humu, wakanipigia mimi simu wakamwambia sisi tumesikia analeta ndege Jumamosi. Je, nyie mamlaka ya usafiri wa anga mmeshapata maombi yoyote? Mna taarifa zozote? Nikajibu siku ile ilikuwa Ijumaa, nikasema mimi sina taarifa zozote, nimesikia tu kwenye vyombo vya habari. Inawezekana wengi wenu mnajua taratibu za kuleta ndege. Kwa hiyo Jumamosi ilifika, sisi hatukupata maombi yoyote, na Jumapili, na nadhani pengine yule mwandishi wa BBC ikawa ndio sababu. Kwa sababu kwa wale ambao walisikiliza, ameuliza vizuri tu swali lake kwamba ulituambia kwamba siku ya Jumamosi utaleta ndege, ya Boeing 737-500. Sasa ndege hiyo imekuja, na yeye akasema haijaja, na tena zilikuwa mbili, haijaja kwa sababu mimi nimenyimwa vibali na Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Mimi nawaambia Watanzania na umma na waandishi wa habari wote, sio kweli, sio kweli. Isipokuwa tarehe 24 mwezi wa 12, siku moja kabla ya Christmas, mnamo saa 9 mchana, tumepokea email kutoka kampuni ya Fastjet ikiomba kuleta ndege. Ndege mojawapo ndio ile ile tulioikataa. Ile ile tulioikataa tuli ground, wanaomba kwa sababu iliondoka. Wanaomba kuileta hiyo ndege na nyingine zote zenye usajili wa kigeni, usajili wa Afrika Kusini, wameleta maombi hayo. Kwa hiyo kesho yake ni Christmas, imefuatia Boxing Day, ndio imetokea zile habari. Leo tuko kazini. Mamlaka ya Usafiri wa Anga inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tutafanyia kazi maombi yale na tutatoa majibu. Kwa hiyo ndio ukweli, maombi ya kuleta ndege hizo yamekuja tarehe 24 mwezi wa 12 ambayo ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo maelezo kwamba sisi ndio tulikataa hiyo ndege sio sahihi, sio kweli. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 24 wametuletea andiko la biashara. Tulisema lazima tupate andiko tu ambalo litaonyesha uwezo wako wa kifedha wewe ukoje, kwa sababu ni hitajio la kisheria kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga kupitia regulations za udhibiti uchumi kifungu cha 25(1) kimeainisha vizuri tu, ulete andiko hilo ambalo litaonyesha kama kuna mabadiliko hayo, litaonyesha mnyumbuliko wa fedha na mtiririko wa fedha kwenye miezi 12 ijayo. Tunasema cash flow yako miezi 12 ijayo na namna utakavyoweza kumudu majukumu yako. Kwa hiyo imekuja tarehe 24 mwezi wa 12, kwa maana siku mbili kabla ya Christmas, wataalamu wanalifanyia kazi. Lakini pia tulisema wateue accountable manager, kwamba accountable manager hayupo. Na accountable manager nimemueleza sifa zake zile. Mtu mwenye uelewa wa operesheni za ndege na mambo ya matengenezo ya ndege, awe anaijua ndege na taratibu zilizoainishwa kwenye sheria kuhusiana na mambo ya operesheni na matengenezo ya ndege. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa 12, kwa maana siku moja kabla ya Christmas na Boxing Day, tumeletewa barua kutoka kwa mwenyekiti mtendaji wa Fastjet, na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Fastjet ni Bwana Lawrence Masha. Ametuletea barua. Sasa Fastjet kwenye barua yake hiyo amemteua Lawrence Masha kuwa accountable manager. Ama sisi tunasema ukweli. Kwa hiyo mwenyekiti mtendaji wa Fastjet Bwana Lawrence Masha ametuletea barua tarehe 24 akimteua Lawrence Masha kuwa accountable manager wa Fastjet na amesaini. Kwa sisi tutaifanyia kazi kwa mujibu wa sheria. Maana hiki ni kipindi cha notice cha siku 28. Ipo mifano ya airlines mbalimbali duniani ambazo ziliingia kwenye notice na zikafanya vizuri, zikarudi, zikaendelea. Kwa hiyo nao wakifanya vizuri wataendelea tu. Sisi sio nia yetu mashirika yafe, tunaumia. Tunataka ushindani, tunataka mashirika yawe mengi yafanye biashara. Kwa hiyo barua hiyo tumeipokea. Kama nilivyosema, kesho yake ni Christmas, Boxing Day. Leo tuko ofisini, tutaifanyia kazi na tutajibu kwa mujibu wa sheria.